Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Masasi Halfan Ulaya aliyevamiwa na watu wenye silaha nyumbani kwake amesema mmoja wa wavamizi hao alikuwa amevalia sare za mgambo huku akiwa na bunduki. Akizungumza na Mwananchi Digital katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Benedikto Ndanda, hakimu huyo amesema.
Tukasukumana pale, nikamwangusha chini. Lengo sasa ninyang'anye bunduki. Katika kunyang'anya bunduki, baadaye ikawa imechomoka magazini ile. Sasa kwa kuwa ni bunduki ni magazini na ndio na risasi. Sasa tukawa pia sasa tunapishana. Yaani mimi nataka chukue magazini. Nikiwa na maana nikichukua magazini nataka kama bunduki atabaki nayo hawezi kufanya chochote. Basi magazini inaenda hivi inaenda kamata mkono yeye anasukumana hivyo hivyo. Sasa wakati ule yule ambaye alikuwa nimemwacha ndani naye akawa ametoka na upanga sasa. Sema acha, acha bunduki. Mimi nikawa siachi. Tukapiga upanga wa kwanza basi siachi. Na yule nimeshamkandamiza chini. Piga upanga wa pili, siachi. Piga upanga wa tatu, piga mara tano hivi pale kichwani hapo. Baadaye akaja kupanga kupiga upanga mwingine mkononi, kikiwa kiganja sasa kimesha legea, yani kama kimedondoka, kama kinaenda kudondoka chini hivi, yani kimelala hivi. Na damu zilikuwa zinanivuja sana.
Naye mganga mkuu wa hospitali hiyo akizungumzia hali ya hakimu Ulaya ameeleza.
Tulimpokea mgonjwa wetu tarehe 15 majira ya saa 7 na dakika 20 usiku, na alikuwa ametokea hospitali ya Mkomaindo. Baada ya kumwangalia na kumchunguza, aligundulika pia alipata jeraha ya kukatwa na panga au na kitu kali, na alikuwa ameshashonwa huko Mkomaindo, na sisi baadaye kufanya vipimo tukakuta amevunjika na akafanyiwa operation jana tarehe 15, na sasa hivi yuko wodini na anaendelea vizuri.
Mke wake Blandina Mrope amesema baada ya wavamizi hao kuvamia nyumba yake walianza kuwakusanya wapangaji wote na kudai ni askari kabla ya kuanza kudai pesa na kufanikiwa kuondoka na shilingi 20,000 pamoja na simu.
Sasa wakati mimi najaribu kutaka kutoka nje, ndio yule mpangaji wangu tayari wameshakamatwa, wanaletwa huku tuliko ndani huku. Lakini wao wakati mimi naanza kupiga kelele kwamba kuna watu wametuvamia, wao wakawa wanasema sisi sio majambazi, ni askari ambao tumekuja tu kwa usalama. Lakini baada sasa ya kuweza kufunga milango ile walivyotubana ndani pale, ndio akawa anadai pesa sasa. Wakanichukua wakanipeleka chumbani, wakaniambia bwana, sisi tulichokuja kuja kuchukua pesa. Toa hela iliyokuwepo. Mimi nikamwambia humu ndani hamna hela. Sisi tunakuja kuchukua hela. Na mume wako yuko wapi? Nikamwambia ametoka kidogo, amesindikiza mgeni. Wakaniambia huyu mtu yuko ndani humu sababu amefika. Sisi tunajua kwamba amefika.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara ACP Neema Mwanga amesema bado wanaendelea na uchunguzi.
Saa 3:15 usiku lilitokea tukio la kuvamiwa na wahalifu, na aliyevamiwa ni Bwana Halfani Ulaya mwenye miaka 37 Makonde, ambaye ni hakimu mkazi wa wilaya ya Masasi, na alivamiwa nyumbani kwake na watu watatu ambao walikuwa wameshika mapanga, na walipofika katika eneo hilo walianza kumshambulia yeye pamoja na familia yake, na kwa upande wake yeye walimkata maeneo ya kichwani pamoja na mikononi. Baada ya hali hilo, tukio hilo kuripotiwa, basi askari waliwahi katika eneo la tukio na kuweza kumnusuru majeruhi huyo pamoja na wengine na kuwafikisha hospitali. Na hivi tunavyoongea majeruhi huyo amelazwa katika hospitali ya Ndanda Mission na hali yake si nzuri, lakini majeruhi wengine wanaendelea vizuri na wametibiwa. Na bado tunaendelea na uchunguzi na bado wahalifu hawajakamatwa, lakini tumeendelea kupata taarifa mbalimbali na juhudi zinaendelea, na tutakapowakamata watuhumiwa hawa na ni lazima tutawajulisha na watafikishwa mahakamani.